Baba.
Oh, nimempenda huyu.
Anataka kukupa mkono.
Nimempenda huyu ngoja. Oh my God, oh my God. Eh, shikamoo.
Marahaba za nyumbani, za siku, karibu, karibu kwetu.
Salama. Salama. Asante. Nimeshafika.
Eti
Eh. Unaendeleaje?
sijambo kwa hali yangu.
Inshallah ma.
Nilikuwa ninaumwa lakini sasa hivi kidogo sijambo.
Mi ndo mwenye ninatengeneza ile chai ulioletewa.
Chai niliyoletewa?
Ile dawa ya chai.
Ile dawa ya chai ile.
Ah,
Nikaambiwa ilikusaidia, nikasema lazima nije nikuone.
sawa sawa.
Mrembo.
Mrembo wapi?
Mrembo kweli.
Nimeshazeeka.
Ah, hujazeeka. Yaani hujazeeka kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatma. Asante Fatma, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Ah, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Na miaka karibu 70.
70. Na ulikuwa na ni kitu ambacho kilikuwa huwezi kufanya kabla hujanywa ile chai yetu nini?
Kabla sijanywa ile chai yenu.
Maana niliambiwa ulikuwa miguu haijigusi, ikaanza kujigusa.
Kweli.
Ehe, ilikuwaje? Hebu niambie.
Ilikuwa inavimba tu.
Miguu ilikuwa inavimba na ilikuwa inakufa ganzi. Ehe, ikawaje hapo?
Kwa vile nilikuwa sijasoma, nikaona kama kawaida tu.
Ah, Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa sana.
Eti.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko jijini Dar es Salaam na hapa niko maeneo ya Kinondoni. Nawaambia hii chai inafanya maajabu makubwa sana. Leo nimekuja kwenye familia moja ambayo chai yetu imefanya maajabu. Na hapa ninakutana na dada ambaye yeye ndo anamhudumia mama ambaye umemwona kwenye clip hapo, na sasa nataka kwambie chai yetu imefanya nini. Nakwambia hii chai ni noma na nusu. Yaani ninasikia kutetemeka mpaka nataka kulia. Ni chai ya Nifo Miracle chai. Dada njoo. Jamani, huyu ni dada ambaye yuko kwenye familia hii na atatuambia yeye alipata chai kiasi gani na alimpa mamake kiasi gani na imemsaidia nini. Unaitwa nani mami?
Naitwa Mariamu au Mama Toni.
Mama Tony. Mama Tony, hebu niambie hii chai imefanya nini?
Hii chai kwa kweli nashukuru imemsaidia mama yangu kwa sababu alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ilimpata huo ugonjwa tumempeleka Mwananyamala hospitali, lakini alikuwepo haongei, atingishiki wala afanye nini. Tumempeleka pale Mwananyamala, Mwananyamala wakaturifaa twende Mloganzila. Kwa hali ilivyo nikasema mimi Mloganzila hapana, siwezi kumpeleka. Wakasema kwa hiyo, nikamwambia mimi nitamchukua mgonjwa wangu nitarudi naye nyumbani.
Kwamba aje
Abaki hapa hapa nyumbani kuliko kwenda Mloganzila.
kwa hali aliyokuwa nayo.
Kwa hali aliyokuwa nayo, alikuwa haongei, atingishiki, afungui mdomo, afungui macho. Nikaona sasa kule itakuwepo mengine na sifa tunazozisikia kule na gharama nini, nikasema hapana, bora kama kufa akafie nyumbani tu. Ndio tulivyokuwa tumeamua, kama kufa aende akafie nyumbani. Basi tukachukua gari, wakasema saini kama utaki mgonjwa wako aende Mloganzila. Nikamwambia nipeni karatasi na peni, kweli nikasaini, nikamchukua mgonjwa wangu nikarudi naye mpaka hapa nyumbani. Kurudi naye hapa nyumbani, tumefika hapa nyumbani tunampa uji, hata mdomo afungui, meno kabana. Dada yangu mmoja akasema tung'ang'anize hivyo hivyo tumpe huo uji. Tukampachua meno na kijiko, tukampa uji siku ya kwanza, siku ya pili, kama imetimia kama wiki tunampa hivyo, lakini haongei, afanye nini, afanye chochote.
Ni kama amepooza.
Amepata stroke ya mwili mzima, yani ilikuwa yani stroke ya mwili mzima, yani ajitingishi, yani afanye chochote.
Oh no. Ehe.
Basi akaja sijui happy, sijui ni kisa, akaleta kopo moja la hii chai, dawa ya chai dogo ya hili liko hapo ndani, ngoja nionyeshe.
Ambao ni dogo ya ile. Hey, my dear, hii ni chai ambayo inaenda kufanya inafanya maajabu. Yaani dada ameona haiwezekani, ngoja akalete kopo akuonyeshe lile kopo ni kopo gani. Lakini umemsikia maajabu ambayo ameelezea. Mama yake alikuwa hajitikisi, haongei, hajigusi na walishakata tamaa kabisa.
Kopo gani?
Basi
Kakopo haka. Oh my God. Oh my haka.
Kaletewa hii.
Nakumbuka hii nilimpatia Happy alivyokuwa Mwanza, ambaye ndo amesababisha nimefika hapa, ambaye ndo aliniambia mgonjwa amenyanyuka kupitia ni haka tu.
Ni tu. Basi tukatumia kile kikopo cha kwanza kikaisha, ikabidi tumpigie simu tuambie kikopo kimeisha. Akasema mimi mwenyewe sina, vingine anavyo mama, sijui. Nikamwambia basi jaribishie kutuchukulia kwa sababu imeleta mafanikio, yani mgonjwa at least anaridhisha sasa hivi. Anajitikisa, anakula, anaongea. Kwa hiyo naomba kikopo kingine. Akasema ngoja nitafute huku ndani kwa sababu nikuja navyo vikopo vingi vingi kidogo. Basi kaniletea na hiki. Kwa kweli nimeiamini hii dawa kwa sababu yani hali ya mgonjwa ilikuwepo sio wa kukaa, sio wa kuinuka, hatingishi mguu wala hatingishi mkono. Lakini kidogo at least namshukuru Mungu na natoa ushuhuda kweli imemsaidia hii dawa. Ameitumia, tulikuwa tunamwekea kwenye uji au kwenye chai kijiko kikubwa cha chakula.
Wakati unaipata bado mlikuwa mnamfungua mdomo kwa shida, mkawa mnampaje?
Tulikuwa tunamfungua mdomo kwa shida. Tukawa tunamng'ang'aniza, tunamuingiza kijiko hivi kama unavyomng'ang'aniza kumlisha mtoto.
Ehe.
Mtoto anayekataa kula.
Ehe.
Basi tukawa tunamuingiza kijiko, tukifika katikati kile kijiko tunakipechua hivi ili mdomo upate kutanuka. Yaani alikuwa anabana meno.
Aha.
Basi tunamdumbukiza hivi akawa anakunywa uji au.
Na alikuwa hajitikisi kabisa.
Alikuwa hajitikisi kabisa. Tukasema
Leo nimeona ananipa mbona mkono.
ndio tunasema tunashangaa, tunasema asante Mungu.
Oh my God, dada asante.
Mpaka na kukaa anakaa, saa nyingine unamweka dakika 2 dakika 3 anakaa kidogo, anasema nimechoka nataka kula.
Anake mwenyewe.
Sasa tunamng'ang'aniza kaa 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 kaa. Anasema nimechoka, basi akikaa dakika 2 dakika 3 tunamwachia analala. Lakini alikuwepo tumetoka Mwananyamala hakai, yani tulikuwa tunambeba hivi. Hakai afanye nini?
Jamani, kuna watu ambao mnasema tunatengeneza ushuhuda na huu tumetengeneza. Kuna watu mnasema tunajitengenezea ushuhuda. Haya, huu tumetengeneza. Huyu dada simfahamu, nimemuona leo kwa mara ya kwanza na nimeingia ndani, nimekutana na mama mrembo, anaongea, amenipa mkono mwenyewe, lakini anakwambia alikuwa hawezi chochote.
Anaongea, alikuwa hawezi kabisa kuongea.
Mimi nawaambia hivi, sio mimi, ni Mungu. Yawezekana Mungu ameona jinsi ambavyo ninafanya kazi ngumu zenye kunitesa, zenye kunikatisha tamaa, lakini akaamua apitishe mkono wake kupitia hii chai ikafanye maajabu ili muweze kuona. Mimi siwezi kusema, nasema ni Mungu tu. Dada iko hivi. Nipe ule mfuko. Sasa mimi nakuachia hii chai, sawa eh? Hii nakupa, lakini pia nitakutumia uji, umtengenezee uji, alafu umtengenezee hii chai. Hii mimi sikupi tena wa elimu kwa sababu tayari unaijua. Kwa hiyo tampa tu jinsi ambavyo nampa hii.
Nishaijua sana.
Lakini jitahidi anywe maji, anywe maji ya kutosha.
Sawa. Anywe maji mengi. Sawa sawa.
Lakini pia ninakupa nyingine hapa, sijabeba uji, nakupa tu hii. Hii hapa ni ya kijani. Iko hivi, unaiona hii? Hii sio kama hii. Hii unachemsha maji lita 1. Ukishachemsha maji lita 1 unachukua vijiko viwili vya chai vile vya sukari. Unachota vijiko viwili, yale maji yakishachemka unayaepua unaweka pembeni. Unachota vijiko viwili unaweka kwenye yale maji yakiwa chini, alafu unayafunika.
Chini.
Ukishayafunika, unachokifanya unakaa dakika 15 unaifunua. Yakipoa unampa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Hii ni nzuri sana. Lakini pia hii chai yetu inasaidia zaidi pia sukari, pressure, gout, CD4, sijui yani makorokoro kibao yako ndani ya hii chai.
Kibao. Sawa.
Kwa hiyo naomba umpe hii. Ikiisha na kuachia namba zangu za simu, nitakutumia nyingine kwa gharama zangu.
Sawa. Hamna neno.
Kwa gharama zangu.
Nashukuru, hamna neno.
Nimefurahi jinsi ambavyo namhudumia mama yako. Nimefurahi kabisa.
Asante, asante.
Lakini siku nyingine ukiambiwa kwenda hospitali, nenda, usimkatie mgonjwa tamaa.
Hapana, kule Mloganzila watu wanakufa sana. Alafu unaambiwa kugomoa maiti milioni 15. Mimi ningeipata wapi?
Kutoa maiti. Kwa hiyo ukaona uje mama yako afie ndani.
Hapo milioni. Nikasemaje afie ndani kuliko kumpeleka kule gharama. Kipato chetu kidogo tu tunaenda Mloganzila tunarudi, tunaenda tunarudi. Hapo mtu unamkosa, hapo gharama kibao.
Haya, hii sasa nakupa, alafu kingine tena ninachokupa hapa, hii hapa.
Wow.
Hii ni sabuni. Naona uso wako, nataka unawie hii sabuni, alafu upake haya mafuta.
Sawa.
Haya ni mafuta mazuri sana, yatakusaidia sana ngozi yako.
Asante.
Kwa hiyo naogea hii, umogeshe na mama pia, alafu napaka hii.
Asante. Sawa.
Najua nikija tena utaniambia unavyoendelea. Yaani kuna mtu hapo mate anamtoka.
Asante.
Hii hapa pia nakupa.
Asante, Mungu akubariki.
Kwa hiyo jamani, mimi nimempatia huyu dada hizi zawadi kwa sababu amemhudumia mama yake, hakukata tamaa, amembenjua mdomo, amekoroga chai, ameweza kumpa, imemrudisha duniani. Ulikuwa unakoroga kiasi gani?
Kijiko cha chakula kimoja kwenye uji au chai.
Kwenye nini? Kwa hiyo unampa tu hiyo basi.
Na nilikuwa nampa hiyo basi.
Alianza dalili gani baada ya kwanza kumpa? Nini ambacho uliona kwamba kiko tofauti?
Yaani kaanza kumuona anajitingisha, sababu alikuwa hawezi hata kujitingisha, akawa anajitingisha, anasogeza mguu. Basi mara ya kwanza anaanza kusogeza mguu, tukaanza kuita naye, muone anachezesha mguu.
Ehe.
Anachezesha mguu. Mara saa ingine anajifanya hivi, anajigusa hivi. Sasa anajigusa, saa ingine nikimbeba kwenda kumuogesha, kwa sababu tulikuwa tunamteka yani. Tunamweka saa ingine kwenye beseni au kwenye nini, unafanya unamuogesha kama mtoto.
Kama mtoto.
Unaona? Basi unaona unavyompaka sabuni kichwani, naye anataka kunyanyua mkono ajisugue.
Kitu ambacho alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi. Unampigisha mswaki naye anataka ashike ule mswaki, sijui anaona umpigishe vizuri, anataka kushika. Basi tunaita, mwangalie anataka kupiga eti mwenyewe mswaki jamani. Basi maendeleo yamekuwepo mazuri, yani sasa hivi hata nzi akija usoni anamfukuza nzi hivi, hawezi.
Alikuwa hawezi.
Sikio likimwasha anaingiza kidole, anajikuna hivi, anajishika kichwani na kuongea.
Na hiyo kuongea.
Sasa hivi anaongea kama mlivyomsikia wewe mwenyewe.
Na sasa hivi mnampa dawa gani tofauti na chai?
Hamna dawa tunaompa.
Ni chai tu.
Ni chai tu sasa hivi. Ndio maana nikamwambia tunaomba basi tuletee nyingine.
Hii jamani ni kopo moja tu. Alimpa tu kopo moja tu.
Nilimpa kopo moja
Na likafanya maajabu. Na lifanya maajabu baada ya siku ngapi?
kama wiki.
Wiki moja, siku 7 tu.
Wiki moja, wiki moja.
Siku 7 chai imefanya maajabu. Narudi kule ndani, sijaridhika bado. Yaani sijaridhika kabisa. Asante sana Epi, Mungu akubariki. Yaani umeweza kuninua tena leo. Chai yetu inafanya maajabu. Natamani ningekuwa na uwezo ningezunguka nikakutana na kila mtu ambaye chai hii imefanya maajabu kwake. Nazidi kupokea ushuhuda nyingi za message, za video, za voice note. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana, niko Dar es Salaam na leo siku yangu imeenda kuwa nzuri sana kabla sijarudi Mwanza. Epi, let me hug you.
Mimi mwenyewe
Oh, asante.
Asante,
Asante sana.
nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Eti nimezidi sana mimi kushukuru.
Kwa kweli na mimi nashukuru sana.
Leo
Ulikuwa huwezi kuongea?
nilikuwa siwezi kutembea,
Ulikuwa huwezi kutembea?
Kuongea,
nilikuwa siwezi kuongea,
Kuongea, kutembea.
kutembea.
Ulikuwa huwezi hata kunyanyua mkono?
kukaa,
Hebu nyanyua mkono nione.
jishike kichwani,
Jishike kichwani.
masikioni,
Masikio. Ulikuwa huwezi kufanya hivyo?
Nilikuwa siwezi.
Oh, Mungu ni mkubwa. Hebu nyanyua mguu. Hebu nyosha miguu. Kunja. Kunja mguu.
kunja mguu.
Hey! Good. Nimefurahi sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Fatuma,
Oya, yani nauliza tu, yani nauliza tu. Yani natamani kukubeba niondoke na wewe.
unibebe utaniweza wapi?
Ehe, mwanao alikupeleka hospitali.
Alinipeleka hospitali hapo Mwananyamala.
Ehe, alafu ikawaje?
Pale tena ndio daktari tena ndio akaniuliza sijui naumwa nini, sijui nafanyeje. Basi akaniingiza chumba kimoja hicho kilikuwa na masharti.
Mama nakupenda sana. Yaani nakupenda sana. Najua mama utapona. Sawa eh?
Sema amina.
Nimekuachia chai nyingine tena. Nimekuachia na yani na ya tofauti ambayo itakupa nguvu zaidi. Naamini nikija nitakukuta unakimbia kule barabarani.
Kukimbia sio rahisi.
Utatembea sasa?
Utatembea, sema amina.
Sema nitatembea.
Sema nitatembea.
Nitatembea, nitatembea mimi,
Utatembea. Kwa sababu mbona umeweza kunyanyua mkono ulikuwa uwezi? Mbona umeweza kukunja mguu ulikuwa uwezi? Mbona umeweza kuongea ulikuwa uwezi? Umeona? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Sema kinawezekana.
kinawezekana kila kitu.
Mwenyezi Mungu bado ana wewe.
Mungu anakupenda.
Sawa mama? Nimefurahi sana.
Tena nami pia nashukuru sana.
Leta chai yangu nimpe mwenyewe mkononi. Leta. Leta. Mama, hii hapa chai. Hii hapa nimekuletea.
Sema asante.
Asante sana.
Ni mimi naitwa Flora. Naitwa nani?
Flora.
Naitwa Flora. Nitakuja tena kukuona eh?
Niambie umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza.
Umetokea Mwanza?
Nije nikuone wewe.
Amina.
Nimekuja kukuona wewe mama, sawa eh?
Haya.
Nitakuja tena.
Nitashukuru kwani.
Sawa mama. Nimempenda binti yako na kuhudumia vizuri.
Eti eh?
Siku hizi unaweza kupiga mswaki mwenyewe?
Eh.
Hey, good mama. Asante sana jamani. Huyu ni mama ambaye nimewaambia, angalieni anaongea, anashika kikombe, kitu ambacho alikuwa hawezi kabisa. Yaani mimi naomba mmesikia wenyewe. Hii sio hadithi. Natamani kujua na mwingine ambaye pia ameweza kuwa hivi niliyeko naye karibu ili niweze kumtembelea. Kuna wengi nimepata leo voice note kutoka kwa mtu mmoja, hata sijui yuko nchi gani, lakini anaongea Kiswahili kama cha Kenya ama Uganda. Akanambia chai yangu imefanya maajabu makubwa kwenye familia yake. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani, kwa hiyo nitaendelea kuchat naye alafu nitawaambia imefanya nini. This is Miracle Chai. Miracle Chai. Jamani, hii ni miracle kweli kweli. Ni Mungu tu, sio mimi. Asante, tunaendelea na mengine. Leteni pochi yangu nimpe na mama ile ya matunda.
Ya chips.
Mama, unapenda chipsi?
Ndio ugonjwa wangu.
Eh? Mama, unapenda kula nini?
Ndio chips hizo.
Unapenda chipsi? Hii hapa mama, wakuagizie chipsi eh?
Sema asante, Mungu akubariki.
Asante.
Sawa mama eh?
Mwambie Mungu akubariki.
Asante.
Wakuagizie chipsi wakuletee hapa nyumbani.
Eti. Oh, nakushukuru sana.
Asante sana mama. Naomba nipige picha na mama tafadhali. Unasema alikuwa yani haoni.
Yaani haoni na hata kufumbua jicho naona mwenyewe alishajikatia tamaa, alifumbui sana.
Mbona hapa nafungua?
Ndio leo nimemuona alikuwa amelala hapa chini. Nimemwekea mto hapo kalala hapa chini. Basi nimetoka nje nimerudi nimekuta kalitoa hilo jicho kwa sababu alikuwa fumbui, yani likaonekana jinsi lilivyo. Na mtu anafanya hivi. Anasema nani kapita? Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia kwani unaona? Sasa nimeona kama mtu. Nikamwambia mama sio kweli. Wewe umesema uone, umenionaje? Akasema nimeona kama mtu kapita. Nikamwambia wewe siku zote unasema uone, umenionaje?
Labda site inakuja inakuondoa.
Kwa kishindo naona kwa sababu nilitembea.
Yani tumkazania kwa sababu nimepata leo pia message ya kuna mtu mwingine ametumia.
Basi.
Yaani mimi hajanielezea vizuri kilichotokea, lakini ameniambia alikuwa hoi, alikuwa haoni, hatembei, hasimami, hajigusi, lakini leo ameona. Kwa hiyo tuamini Mungu ataona.
Na mimi nimeshangaa, yani ili jicho lao limefumbuka vizuri, yani analitoa kabisa hivi, analizungusha hivi.
Na alikuwa afanye hivyo.
Alikuwa afanyi hivyo. Yani analizungusha hivi, yani analichezesha hivi. Nikapanga sasa, kwani anaona? Sasa nimeingia kile kishindo, sema nadhani akahisi huyo mtu anakuja. Akasema nani? Nikamwambia mimi. Vipi?
Mamako ni mrembo kukuzidi.
Tena mrembo.
Mrembo.
Na mwenyewe ana watoto 4.
Ana watoto wangapi?
Tulikuwepo 6, wawili wamefariki, tumebaki 4.
4. Kwa hiyo wewe ndio unamhudumia.
Mimi ndo namhudumia.
Changamoto gani unakumbana nayo?
Changamoto ni nyingi sana nakumbana nazo.
Ninatamani wanaokuangalia wakusaidie angalau hela ya matunda, wakusaidie hela ya sabuni, wakusaidie chakula.
Kweli. Kweli kabisa.
Hebu tuambie namba zako za simu, yule anayekuona angalau pia akupigie umwambie mama alitumiaje chai mpaka kawa hivi.
Namba zangu za simu ni Tigo ya 15 74 76 91.
Yaani
715.
0715 alafu 74 76 91.
74 76 91.
Jamani, wale mnaotufuatilia hapa, tuko na mama mrembo, lakini pia ukiangalia hapa anapoishi sio kwamba ni mtu ambaye ana uwezo, anahitaji msaada kwa sababu yeye ndo anayemhudumia mama yake, na ukiangalia wanaishi kwenye chumba kimoja tu, na hali ya mama kama mnavyoiona, mama anahitaji kula, kama mlivyosikia amesema ugonjwa wake ni chipsi. Naomba mumtumie chochote kidogo mlichonacho, dada huyu aweze kumhudumia mama yake. Lakini zaidi, wewe mwenye mgonjwa unahitaji kujua chai inatumikaje na inasaidia vipi, mpigie simu huyu dada, atakwambia chai imemsaidia nini mama yake mzazi. Mimi naomba niondoke hapa, lakini nina furaha ambayo sio ya kifani. Naomba tumsaidie huyu dada. Nitaandika tena namba zake za simu hapo ili tuweze kumuokolea mama yake mzazi. Anakwambia Alikuwa amekata tamaa kabisa, lakini mama amerudi.
Sana sana.
Mama amerudi. Tusiwakatie wagonjwa wetu tamaa jamani, please. Asante sana Dr. Flora. Tuma 100, 200, 1000, 5000, 10,000, 100,000 ili mama aendelee kusurvive.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.